Ninasema kwamba hali ambapo lezi ya jicho hufunikwa na ukungu na kusababisha kupungua kwa uwezo wa kuona maarufu cataract imetajwa kuwa chanzo kikuu cha upofu nchini, huku zaidi ya watu 750,000 wakiishi na upofu au uwezo hafifu wa kuona na zaidi ya milioni 15 wakiwa katika hatari ya kupoteza uwezo wa kuona kabisa. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la watu walio na matatizo ya kuona Samson Waweru, sababu zingine ni pamoja na matatizo ya kuona yasiyorekebishwa, kisukari, shinikizo la damu na hata mtindo wa maisha. Tupate taarifa hiyo.
One out of every four persons who live today probably have a condition that could lead to blindness, but because they have not gone for screening, their condition cannot be identified and they cannot be given the necessary services that could prevent them from losing their sight. So out of the 15 million, Kenya Society for the Blind with all its partners can say that we are only able to reach 2.6 million Kenyans. So it means a lot more Kenyans need to be reached through screening so that we can prevent. Cataracts can be cured through a simple surgery that removes the lens that is affected by cataract and replacing it with another artificial lens that enables the person to regain their sight completely. Despite us having a rich history in terms of interventions put in the blind area, the next 70 years is the most challenging and what we are looking forward to. There is a very huge gap in terms of resources that could enable us be able to meet the goals of ensuring that we prevent blindness at all cost.
Hiyo ni taarifa kuhusu utandu wa jicho maarufu kama